Kambini na tunaingia mazoezini kwa ajili ya kuanza kujiandaa na mchezo huo. Hali ya majeruhi kwa timu yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar haukutengeneza majeruhi yoyote, na kwa mantiki hiyo ni kwamba majeraha tuliyokuwa nao mpaka muda huu ni yule yule Augustine Okrah ambaye ataukosa mchezo dhidi ya Horoya. Augustine Okrah alivunjika.
Hali ya majeruhi kwa timu yetu,
Mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar haukutengeneza majeruhi yoyote, na kwa mantiki hiyo ni kwamba majeraha tuliyokuwa nao mpaka muda huu ni yule yule Augustine Okrah ambaye ataukosa mchezo dhidi ya Horoya. Augustine Okrah alivunjika. Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Deng ambaye aliumia katika mchezo wa kule Uganda, akaukosa mchezo wa marudiano wa Vipers hapa na amekosa mchezo wa Mtibwa Sugar juzi Jumamosi, lakini taarifa ni kwamba Kibu Dennis ameshapona, yuko fiti kwa 100%, na kwa mantiki hiyo ni kwamba anaanza mazoezi hii leo na wenzie kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Horoya. Ni taarifa ya kufurahisha kweli kweli, kwa sababu kila mmoja anafahamu ubora aliokuwa nao Kibu D, namna ambavyo ameimarika kwa siku za hivi karibuni. Lakini kumbuka tunakwenda kucheza na Horoya, watu fulani magiant hivi wagumu wagumu. Kwa hiyo anahitajika mtu kama Kibu Deng pale mbele kwa ajili ya kuwakimbiza, kuwasumbua na wengine waje wafunge kiulaini. Kwa hiyo Kibu Deng anarejea, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo wetu dhidi ya Horoya ni moja kati ya michezo muhimu sana Simba tunakwenda kucheza. Tulianza vibaya kampeni yetu ya group stage tukipoteza mechi zetu mbili za awali, lakini mechi mbili za nyuma tumefanya vizuri, tumeshinda mechi zote mbili nyumbani na ugenini, mpaka hivi sasa tuna alama 6. Mechi yetu dhidi ya Horoya ni mechi ya kutupeleka robo finali. Kwenye mpira kuna hesabu zetu zile za tuki waki, tukiwafunga wakifungwa tumefuzu ama tumesonga mbele. Lakini kwa sasa waki imekufa kifo cha kawaida, imebaki na tuki. Yaani ili Simba twende robo finali ni kinachohitajika ni sisi kushinda tu mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Horoya. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kwa nguvu, kwa maarifa, kwa juhudi, akili zetu zote jumlisha nguvu zetu zote tunakwenda kuziwekeza dakika 90 za Jumamosi ili tuweze kupata matokeo. Tukishinda goli moja tumekwenda robo finali, tukishinda goli mbili tumekwenda robo finali, tukishinda goli tatu tumekwenda robo finali. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kwa ajili ya kupigania alama tatu za kutupeleka robo finali. Kwa hiyo hakuna option, ni mechi ambayo ina option moja pekee, option ya kwenda kushinda ili twende robo finali. Na mechi hii inatukumbusha msimu ule wa 2018 2019, tulikuwa na mechi ya sampuli kama hii ambayo tukishinda tumekwenda robo finali, tukifungwa mwendo tumeumaliza. Tukampiga AS Vita Club goli 2, goli la Chama, goli la Shabalala, tukaenda robo finali. Mazingira yamejirudia tena. Safari hii tuko na Horoya, tukimfunga tumekwenda robo finali. Na Simba tumeshaweka wazi kwamba sisi kufeli kwetu kwenye michuano hii ya CAF ni robo finali na wala sio makundi. Simba hatujivunii kuingia hatua makundi, hatujisikii sifa wala fahari kucheza hatua makundi. Simba sisi kufeli kwetu ni robo finali, na robo finali insha Allah tunakwenda kuipigania siku ya Jumamosi. Kwa siku ya Jumamosi kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba tunaingia Benjamin Mkapa kwa lengo la kuipeleka Simba robo finali, kwenda kupambana, kwenda kupigana, kwenda kufanya kila kinachowezekana kwenda kucheza robo finali. Hatukubali, hatuko tayari Kuishia hatua ya makundi, tena mbaya zaidi kuishia hatua ya makundi wakati mechi ya kutuamua kutupeleka robo finali iko Benjamin Mkapa. Kwa hiyo heshima ya nchi lazima tuiweke mbele, lakini kubwa kabisa status ya Simba ni kucheza kuanzia robo finali kwenda huko mbele. Kwa hiyo lazima tutaingia katika mchezo wetu wa Jumamosi insha Allah kuhakikisha kwamba tunapambana kwa hela yote, mnyama anakwenda kucheza robo finali. Waamuzi katika mchezo wetu wanatoka nchini Misri kwa maana Egypt, na waamuzi wote wanne wanatoka Misri. Waamuzi wa kati ni Mohamed Adel Hussein, huyu atakuwa ni center referee, lakini akisaidiwa na Ahmed Hassan Ibrahim atakuwa ni msaidizi namba 1. Msaidizi namba 2 ni Hani Abdel Fattah na fourth official na Mohamed Maarufu ambaye ni mwamuzi wa akiba msaidizi. Na waamuzi hawa wanne kutoka nchini Misri watawasili Tanzania alfajiri ya tarehe 17. Maafisa wengine wa mchezo huo, match commissioner ni Adriano Victorien, yeye ni kutoka Madagascar, lakini vile vile referee assessor ni Alhanase Mkibitu, yeye ni kutoka hapo Rwanda, na General Coordinator wa mchezo huo kwa maana GC ni Gomezani Zakazaka, huyu anatoka Malawi. Kwa hiyo hao ndio maofisa ambao watakwenda kuamua mchezo wetu dhidi ya Horoya na wataanza kuwasili nchini Tanzania alfajiri ya tarehe 17. Wageni wetu kwa maana ya Horoya wenyewe wanataraji kuwasili Tanzania tarehe usiku wa tarehe 16, ambapo wanatarajia kuwa na msafara wa watu 44. Kwa hiyo Horoya watawasili nchini usiku wa tarehe 16. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 17 asubuhi. Kwa hiyo anahitaji kwenda kuwapokea Horoya, taarifa rasmi ni hiyo kwamba wanawasili usiku. Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Horoya, viingilio ni vile vile ambavyo tulikuwa navyo katika mchezo iliyopita. Kiingilio cha chini ni shilingi
Ile message yako.
3,000. Mzunguko VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Tiketi za platinum, tiketi za vibopa, vibosile vile vile zinapatikana kwa shilingi 150,000, ambapo unapata kifurushi kutoka Simba Sports Club, usafiri kutoka Hayat hotelini kwenda mpaka uwanjani na kutoka uwanjani kurudi Hayati, na ukiwa uwanjani pale unapata huduma zote za kiplatinum kwa maana ya chakula, vinywaji, vinywaji vikali, vinywaji laini, yani wewe tuna na mzigo wako. Lakini vile vile tunaendelea na Simba Executive Tickets. Mechi iliyopita dhidi ya Vipers tuli introduce Simba Executive Tickets, ambapo kampuni yenye uhitaji wa kulipia wafanyakazi wake tunawapelekea tiketi katika ofisi zao kuanzia 20, alafu tunawapa na kibali cha kuingiza basi mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo tiketi zao maalum ni 20,000. Anayehitaji tunawasiliana hapa ofisini, tunawapelekea tiketi zao, alafu muda ukifika tunakwenda kuwapa kibali kwa ajili ya kuingiza gari lao mpaka uwanjani. Wakifika uwanjani wanapokelewa na ushers wetu, wadada fulani wazuri hivi, wanawapeleka mpaka kwenye siti zao, wanatulia, wanamwangalia mnyama anakwenda robo finali. Baada hapo wanaingia kwenye magari yao, wanasambaana. Lakini baada ya kuintroduce Simba Executive Tickets ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya makampuni, mataasisi na mashirika, yapo matawi ambayo yameulizia, bana, sisi kama tawi hatuwezi kufanya kitu kama hicho, tukajikusanya watu wetu 20 30, tukanunua tiketi za 20,000 alafu tukapata hicho kibali. Tuwaambie tu kwamba tawi ambalo litakidhi haya masharti ya kuwa na watu kuanzia 20 kwenda mbele na kununua tiketi za 20,000, basi watapatiwa na wao kibali cha kuingiza gari ndani ya uwanja kwa maana ya car gate pass. Kwa hiyo tawi lolote ama watu wote ambao watajikusanya 20 plus watapata huduma ya Simba Executive Tickets. Na kwenye kumalizia niseme tu kwamba tunaelekea kwenye mchezo wetu wa robo finali, mchezo wetu wa hatua ya makundi, na kuelekea mchezo wetu huu, kauli mbiu yetu iko very simple. Tunasema ya kwamba tunaitaka robo finali. Asanteni sana. Maswali mabibi na mabwana. Nimesahau moja ya mwisho. Nimesahau kispika. Linachekesha? Au tupokee maswali afu tuna na ratiba ya kispika tutakijumlishamo. Nimalize eh? Ni kweli. Kama ilivyo kawaida yetu tunapokuwa na mechi zetu za kimataifa tunakuwa na hamasa. Na safari hii hamasa ipo kama kawaida, na safari hii tutafanya hamasa bab kubwa kweli kweli ambayo haijawahi kufanyika tangu tumeanza ushiriki wa michuano hii ya CAF. Lengo kubwa la kufanya hamasa kubwa ni kwa sababu tunahitaji kujaza Benjamin Mkapa. Bado hatujajaza Benjamin Mkapa tangu kuanza kwa mashindano msimu huu. Mechi hii dhidi ya Horoya tunataka kujaza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tutafanya hamasa ya kutisha mtu. Tutapita kila mtaa, tutapita kila eneo kuhakikisha kwamba hakuna mwana Simba anabaki nyumbani siku hiyo. Hakuna mwana Simba anabaki mkoani siku ya Jumamosi. Hakuna mwana Simba anaacha kwenda uwanjani siku hiyo. Na tayari tumeshaanza kuona mwitikio mkubwa. Tawi la Iringa mashine tatu wameshaanza mchakato. Tanga nimeshapokea tawi ambao limeshaanza mchakato, lakini Mbeya vile vile nimeshapokea matawi ambayo yameshaanza mchakato, wote kwa ajili ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo ninachokihitaji katika mchezo huo ni kwenda kuujaza Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mashindano msimu huu. Katika kuelekea hamasa yetu, tutafanya uzinduzi siku ya Jumatano, na uzinduzi wetu tutakwenda kuufanyia Msumbiji. Mmeshtuka eh? Ni Chanika Msumbiji. Tutakwenda kufanyia hamasa yetu Chanika Msumbiji, ambapo wenyeji wetu watakuwa ni tawi la Chanika Msumbiji. Hamasa itakuwa kuanzia saa 5 asubuhi. Tunakwenda kuiteka Chanika yote ile na maeneo yake, lakini kabla ya kufika Chanika Msumbiji, tutaanzia balaa letu Pugu Mnadani kwa wauza nyama. Tutaingia pale mnadani, tutafanya balaa kubwa sana la hamasa. Tukitoka Pugu Mnadani, pamoja na kula nyama, hilo muhimu lazima mzingatie, pamoja na kula nyama choma pale. Tukitoka Pugu Mnadani, msafara sasa moja kwa moja unaelekea Chanika Msumbiji. Na uzuri Chanika siku hizi barabara ya lami imetengenezwa, imekuwa nzuri kidogo, si ndio hivyo eh? Mwendo kasi upo eh? Aha. Kwa hiyo moja kwa moja mpaka Chanika, tafika pale Chanika Msumbiji ndiko ambako itakuwa kituo chetu. Lakini kabla ya kwenda kuweka kusimika kispika pale Chanika Msumbiji, tutazunguka Chanika yote ile, nazunguka mpaka Mvuti na kwenda huku kidogo kama tunataka kwenda Ndandani kule, alafu tunarudi Chanika Msumbiji pale kwa ajili ya kuja kufanya hamasa yetu. Kwa hiyo niwaalike matawi yote ya Dar es Salaam, siku ya Jumatano tunakwenda kufanya balaa kubwa katika eneo la Chanika.
Ah, huyu alikuja kakaa tu.
Lakini vile vile niwakaribishe sana ndugu zangu waandishi wa habari, tutakuwa na usafiri wa kutoka Dar es Salaam mjini kuelekea Chanika, pamoja na kutoka Chanika kurudi mjini Dar es Salaam na watu kusambaana.
Subiri dakika 3. Magari gani? Hapo kusema mtoto.
Siku ya mchezo ili ni muhimu vile vile. Niwaombe mashabiki wa Simba, pamoja na kwamba Tuna jukwaa letu maalum kwa ajili ya kuimba na kushangilia, jukwaa la Mwamwi, jukwaa la mwanzo mwisho. Lakini niwaombe mwanasimba, kila mwanasimba atambue ya kwamba ana jukumu la kwenda na kuja kuishangilia Simba yake. Yaani unavyoweza kujibusti mwanasimba, jibusti. Yaani uingie Benjamin Mkapa tayari umeshavurugwa. Ili tukifika pale tukafanye vurugu ya pamoja, tuipeleke Simba robo finali. Hawa Horoya pamoja na ukubwa wao wote, lakini tukiwapigia kelele ya kutosha, hakuna namna wanaweza kutoka salama. Hawajazoea kucheza kwenye mazingira magumu kama ambayo tutakwenda kuwaonesha Benjamin Mkapa tarehe 18. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Simba, ukiweza kujichanganya akili yako, wewe jichanganye kabisa. Yaani ukiingia mle tayari wewe uko wembelu wembelu. Tunapiga kelele mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba tunaipeleka Simba yetu robo finali. Lakini usije kinyonge mwana Simba. Kama una bendera yako njoo nayo, kama una skafu yako njoo nayo. Hakikisha una chochote ambacho nacho mkononi kwa ajili ya kupeperusha pale uwanjani. Wenye skafu, ukifika muda tushamnywa za kutosha ndugu yetu Horoya, tunanyanyua skafu zetu namna hii, tunazining'iniza namna hii kama ambavyo wanafanyaga Borussia Dortmund, huwa inanoga kweli kweli. Kwa hiyo wanasimba tunakuwa na skafu zetu tumezishikilia namna hii kwa ajili ya kuzipepeza. Just imagine jukwaa zima la wanasimba tumeshika skafu zetu namna hii, tunaimba na kucheza, manake hiyo siku inakuwa inapendeza kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe mwanasimba, mwenye skafu yako usiache nyumbani siku hiyo. Njoo nayo Benjamin Mkapa, mwenye bendera yako njoo nayo siku hiyo. Ikishindikana uwanja umefanyaje? Uwanja umechangamka. Kwa hiyo usiache kifaa chako nyumbani. Kila kifaa ulichokuwa nacho cha Simba, hicho ni kifaa cha kuipeleka Simba robo finali. Wale ambao wana mimoshi smoke zile zinaruhusiwa, mwenye smoke aje nayo. Utafika muda pale giza limetamalaki Benjamin Mkapa, tunawasha.
Rudi wala tunaangalia
HDF.
Dakika mbili kabisa.
Sasa unataka kukata nini?